Tena message hivi hivi na hivi. Tumeenda enda, tumeenda enda, tumeenda enda, mimi nikawa tena naanza kuumwa. Mimi napata tu period ambayo haina mwisho. Hospitalini ukipima hormone ziko sawa, kila kitu kipo sawa, lakini damu tu zinatoka continuously continuously. Ikafika sehemu nikamshirikisha tena sister, nikamwambia, "Ai, mimi niko na situation sasa hii huwezi amini. Ni kama miezi miwili hali ipo tu hivi hivi." Sister akaniambia acha nitamuita ustazi akufanyie dua. Ustazi akikufanyia dua kuna vitu Mwenyezi Mungu anamuonesha. Akamuonesha tena kwamba kuna mtu ananisukumia mimi ile hali, na ile hali ilikuwa ishaleta mafarakano kwenye mahusiano. Inafika point kwamba Jamali anashindwa kuelewa kwamba huyu mtu anaumwa, anakuambia bwana, mimi I can't hang over na manzi, always uko na situation tu, uko na situation. I'm a man. Lazima mimi nitafute namna naweza nikajisaidia. Kwa hiyo Jamali akawa na mahusiano na mtu mwingine wazi. By that time niko kwa ile situation, yeye akawa na mahusiano na mtu mwingine wazi.
Bila kukuficha ficha.
Bila kunificha ficha. Mwanzoni alikuwa ananificha ficha, ananificha ficha kwa sababu mimi nilikuwa na tabia moja. Kwa ile hali ilikuwa ikinifanya nikiisha ingia ndani, nikitoka washroom, nikila na lala. Mimi nadili sana na Happy. Happy ndo mtu alikuwa ananiangalia sana kwa ukaribu. Sasa mimi si nipo chumbani kwangu huku nyuma, yeye huko kwake, unakuta tayari ameleta manzi. Sasa Happy anakuja ananiambia, mbona humo ndani kwa Jamali kuna mtu anaongea? Mimi namwambia vitu vya kushuhudiaga mimi sivipendi. Alafu akija anakuja kabisa mkavu, wewe unaendeleaje? Ni poa. Sasa naona kama hilo tatizo sio tatizo la kukaa kuongelea, as long as yeye ameshapata sehemu ya kujipoza yeye, yani haimuhusu sana. Yeye anakuja tu anakuambia unaendeleaje? Ehe, fresh, basi sawa poa, mimi natoka. Akikwambia natoka, kumbe ndio huo muda ambao wewe wameshamaliza mambo yao na huyo mwanamke sasa anafaa msindikize. Unakuta hapo ni usiku usiku. Basi mimi nikasema ngoja sasa mimi ni wachane na haya maswala sasa hivi, acha mimi nihangaikie kwanza hali yangu. Nikapelekwa tena huko kwa huyo mama huko kwa Mwananyamala Koma Koma. Akaniambia, akaniletea hizo story kwamba huyo mwanamke anakusukumia wewe hivi ili kufarakanisha, bado hajawacha hivi hivi na hivi. Akawa ametufanyia fanyia dawa pale, akawa amenipa dawa za kuoga na zingine za kukunywa kwenye chai. Nikarudi nyumbani mimi nikawa namwambia tu Mwenyezi Mungu nisaidie, kama nitapona kwa hii njia ya kutumia hizi dawa inshallah, mimi nimeishachoka napungukiwa damu mara kwa mara, hali inaendelea imenichosha, hata nikienda kazini sipo comfortable. Mungu tu nisaidie. Kweli nimeambiwa nitumie ndani ya siku 7, ndani ya siku 7 kweli ule ugonjwa ukawa umefanyaje? Umeisha. Ndani ya wiki moja nimeshaanza kuwa sawa. Sasa na ule ndo anarudisha tena nini?
Majeshi.
Mapenzi tena, umepona, zawadi zawadi hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. As long as mimi nilikuwa nimeshamgundua, kwa hiyo vitu vingi alikuwa akinifanyia mimi sivichukulii serious sana. Naona tu ni mtu ana shida zake hizi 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 na hizi, I will try hard kumbadilisha. Bado namwambiaga tu, namwambiaga. Basi siku zimezidi kwenda. Sasa mimi nimesha kuwa sawa, bado kuachana na ule mwanamke haachani naye. Bado ni watu wana hang around wote. Nikamwambia mimi, unajua mimi si mtu mpumbavu wa kubeba sana hiyo fedha unanifanyia. Watu wote wanajua tuna mahusiano. Bado unakujaga unaletaga manzi kwa hicho chumba na mimi niko huku nyuma nasikia. Nikitoka huko nje watu wote wananiangalia as if I'm just si mjinga vyote. It's just kupambania kitu chako. Sio tu mtu amekufanyia hivi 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 na hivi uwe mwepesi kuachana. Utaachana na watu wangapi? So mimi nikawa na stick tu kuendelea kukaa. Nikawa naambia si kwamba mimi nashindwa kuendelea kufanya mambo yangu. Huko there is a lot of people wanakuaga wananitaka. Si kwamba nashindwa kuendelea kuwa na mahusiano mengine. Nachojaribu ni kuprotect hichi ambacho ninacho. Tumetoka mbali, tumepitia vitu vingi. Vitu vidogo vidogo haviwezi vikafanya sisi tukaachana. Kwa hiyo usinione mimi na stick ukaona labda mimi ndo nimekupenda sana mpaka siwezi kuishi. No, ni kwa sababu kwamba inafika sehemu unafaa magonjwa ni mengi, mahusiano yana changamoto zote. Mimi nishaona hichi ndo kimeo changu nimepewa na Mwenyezi Mungu, nitajaribu kukibadilisha. Nitakapofika senta ya kusema siwezi tena, nitaachana naye. Basi akawa amesitisha kumletaga yule mwanamke. Tunaendelea na mahusiano. Baada ya muda fulani tunaenda kupima afya, afya ziko vizuri, tunaendelea na mahusiano. Sasa kilichokuja kutokea, tukawa tumesema tufanye kitu kingine, tufanye biashara nyingine tofauti na ile ya mkaa, kwa sababu ilikuwa imeshazalisha, ilikuwa imetia faida, kwa sababu mkaa tulikuwa tunaupakiza kwenye mifugo, wale ng'ombe wanaotolewa Dodoma kuletwa huku, ndo tunanunua mkaa huko tunaweka kule. Kwa hiyo gharama za usafiri hatulipii. Tukipakia labda gunia 50, labda gunia 100 hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tushaanza kutengeneza faida. Basi.
Tukawa tumesema tufungue biashara nyingine, akawa anasema kwamba kwenye hiyo biashara yeye anatoa milioni 1 na mimi natoa milioni 1. Tufanye biashara nyingine. Tukawa tumeenda kutafuta frame kila kitu, frame tumeridhia lakini hatujafanya malipo. Frame tulikuwa tumepata ni frame moja moja, lakini itakiwa ivunjwe katikati kwa sababu ya eneo liwe kubwa kama ambavyo sisi biashara yetu tulikuwa tunatakiwa iwe.
Mm.
Tumekubaliana vizuri, mwisho wa siku mimi nikampa hiyo milioni 1 na yeye akawa ametoa milioni 1. Na milioni 1 sio ile imepatikana vupu, ni ile imewekezwa muda mrefu kwa karibia mwaka unaisha, miaka karibia mwaka na miezi kama mitatu. Ni ile hela ya unacheza mchezo, labda mshahara wako kiasi gani unaweka, unaweka, unaweka. Sana mimi nakuaga na makundi ya mafriends kama matatu. Huku unaweka, huku unaweka, huku unaweka. Huku unaweka. Kile ikifika zamu yako unamwambia yule mkuu kwamba mimi nisogezee mbele kwa sababu unajua bado sina malengo na hii hela nikifanyaje? Nikipokea. Kwa hiyo mpaka mimi nakuja kupokea kwa mchezo mmoja ilikuwa kiasi fulani, kwa mchezo mwingine kiasi fulani, kwa mchezo mwingine kiasi fulani. Kwa hiyo ile hela ikawa imetimia na hela nyingine imebaki kwa ajili ya hivyo na mimi kujaribu kurani vitu vyangu vingine. Nilikuwa nauza uji wa lishe na utengenezea package vizuri na sambaza. Ule uji unakuwa tayari umeshaandaliwa, umetengenezewa lebo kila kitu na brand nauza tayari ukiwa upo umechanganywa kila kitu. Ikawa ndo biashara yangu, kunaenda kazini huku. Tumetoa ile milioni moja, milioni 1 yeye mimi nimempa kwa ajili ya kwenda kufanyia swala hilo kwa sababu ya kazini alikuwa kashasimama. Kwa hiyo ndo angekuwa anasimamia biashara nyingine moja kwa moja. Yaani milioni 2 anazo. Wewe lishughulikie, mimi kila kitu kikikamilika mimi nitaendelea kufanyaje? Kuangalia. By that time mimi nilikuwa nimeenda mkoani kwa ajili ya shughuli nyingine za kifamilia, ilikuwa karibia ni Christmas. Nimempa ile hela, mimi nimeondoka. Nimerudi namwambia sasa nipe, Christmas imeisha, mwaka mpya umeisha, vile unajua Wachaga wanaendaga sana kila Christmas
Kila Christmas lazima wakakutane kule wampeleke hesabu.
Na mimi nimeenda na bro hivyo hivyo. Bro na mwenyewe nimemshirikisha kwamba nataka kufanya biashara hii, nimetoa kiasi fulani na mtu fulani anatoa kiasi fulani, tutatoa tena share kama ile ya mkaa. Bro akawa anaona it's good idea kwa sababu ni mnaendelea, siku zinavyozidi kwenda mnaendelea. Nimerudi sasa namwambia nipeleke kwa ile kwa nani, twende tukaangalie sasa kile ile kitu tumefanya inaendaje. Hanipeleki. Ananiambia umeshanipa mimi hela niamini, kuna vitu nafuatilia pale pameshavunjwa, panapigwa rangi, patakuwa hivi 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 na hivi.
Mm.
Wiki ya kwanza imekata. Kwa sababu tulirudi kama tarehe 5 hivi mwezi wa kwanza. Wiki ya kwanza imekata, wiki ya pili imekata. Mimi nikaanza kuwa serious. Nikamwambia wewe mbona unipeleke atuongelee hichi kitu in serious way, tukajua tunafanya nini, tujue mapungufu ni yapi, tuongeze nini, tupunguze nini, mbona unipeleke? Happy anakuja kuniletea udaku. Ananiambia nasikia bana bro anaoa. Naambia nani anaoa? Ananiambia Jamali. Naambia like seriously? Anaoa, anamuoa nani yani?
Mm.
Akamwambia bwana mimi nimepata nyepesi nyepesi kwamba kuna sehemu kaenda kulipa mahari anaoa. Tulikuwa tunakula kula vikachori sijui ni nini. Nikaviweka kwanza pembeni, nikamwambia unasema nini?
Mm.
Akaniambia Jamali nasikia anaoa. Mimi nakwambia kwa sababu ni rafiki yangu na una kifua ukurupukage. Nikamwambia anaoa nani? Akaniambia kuna msichana fulani hivi nitakuonesha picha yake, paka picha nimetumiwa, ni watu wamedukua huo udaku wameupata vizuri, paka picha huyo manzi wako na ehe.
Mashushushu hao. Shilawadu.
Akanionyesha hiyo picha, na hiyo picha ndio picha ya huyo manzi ambaye nakwambia nilikuwa namuonaga kwenye simu. Na alishaniambiaga wameshaachana kitambo, na ndio alikuwa akimletaga.
Sio yule mchawi.
So ule mchawi story yake ilishaenda.
Yule ambaye alikuwa akitoka labda anaenda anasema anaenda kwa mzee kupeleka hela sijui ya watoto na nini na nini, alafu anakopa na nani.
Ehe. Ndo alikuwa anaenda huko. Nikaonyeshwa hiyo picha, nikamwambia like serious, akaniambia ndio, akaniambia akamlipia mahari. Sijui unaelewa. Mimi nikamwambia sasa ubaya huyo mwanamke alikuwaga ni Msabato.
Mm.
Na hilo kanisa wanasali haikuwa mbali sana na sehemu ambako sisi tuko.
Mm.
Mimi nikamwambia wewe unamfahamu kabisa. Si unamfahamu? Akaniambia, na mimi nikamwambia pia mimi namfahamu. Sasa mimi kukutaka hiyo confirmation ya hicho kitu, mimi huyo mwanamke hanijui. Mimi hanifahamu, akiniona hivi huyo msichana alikuwa mimi hanijui. Lakini mimi namjua kwa ukaribu kabisa kwa sababu nilikuwa namuona mpaka anatoka ndani kwa yule, mimi nilikuwa namuonaga. Na kuna siku mimi nilikuwa nipo hapo nje nafanya fanya shughuli zangu nafua, kumbe yeye yupo ndani, akatoka akaniambia msichana hebu njoo. Akanituma vocha na wembe. Nikaenda dukani nikamnunulia nikampa.
Ulikuwa na moyo.
Nilikuwa namwangalia tu kimya, nilikuwa namwangalia tu kimya.
Kwa hiyo mimi namfahamu kwa sababu nimeshai kumuona wazi hivi na ashai kunituma, namjua.
Na alishawahi kukutuma kama mtoto wake, kijana wake.
Kwa sababu ni manzi yako na mwili mkubwa, yani ni wale mamanzi wamefutuka. Kwa hiyo vile bonge, kwa hiyo vile aliniona mimi akanikadiria naweza tu nikakuwa na miaka fulani kwa sababu ya mwili hivi hivi na hivi.
Bonge.
Kwa hiyo mimi namfahamu, nikimuona hivi namjua, lakini yeye hanifahamu. Yaani anajua tu labda kama ananifahamu anajua labda ni mpangaji wa sehemu fulani. Lakini hajui kama huyo bwana ana hang naye ni mtu wangu mimi, hajui. Basi tukaenda paka pale kanisani tukakaa, tunasikiliza ibada vile inasomwa. Tukaona wanakwaya walivyopanda mbele na yeye ni mwanakwaya, kaenda pale kaimba. Tunawaangalia. Walivyotoka pale sasa kuna rafiki yake mmoja. Yaani ambaye tulikuwa tunamuona yupo naye Bennett sana. Alivyotoka tu mimi nikamkamata mkono nikamwambia, dada mambo poa. Mimi nataka kujiunga na kwaya, inakuaje? Akaniambia nataka kujiunga na kwaya. Nikamwambia da, mimi nasikia nani anaolewa, alikuwa anaitwa Nice. Na naambia Nice anaolewa. Akasema tumeambiwa kwamba Jumapili ijayo anamtambulisha mpenzi wake kanisani, mchumba wake. Walokole sijui Wasabato wana hizo habari za kupeleka wachumba kanisani sijui. Akaniambia yeye katolewa mahari, anakuja kufanyaje? Kututambulisha mchumba wake kanisani. Nikamwambia okay, kwa mchumba wake ni nani? Akasema ni mtu fulani yupo hivi yupo hivi, leo tu haja kanisani, lakini kila Jumamosi anakujaga kanisani. Okay, sasa mimi inside my heart nateketea, napata maumivu. Sema tu saizi ni kitu nimeshasahau, lakini by that time nilikuwa najisikia vibaya hata sijui nielezeje.
Inauma sana.
Yaani ilikuwa inaniumiza, ilinipoteza, yani ilinitoa kwenye mstari vibaya sana. Basi mimi nikarudi nyumbani nikiwa na majibu sasa sahihi. Nimerudi nyumbani, akatoka kazini kama kawaida. Akitoka tu kazini anatupa begi lake hapa, anazunguka huko nyuma kuja kunisalimia. Akaja ananihug hivi, nilikumisi, si unajua zile. Sasa mimi ni na happy kwamba tu pretend hii wiki nzima ili tumuone hiyo Jumamosi kweli huko kwa Wasabato ataenda kutambulishwa. Kwa hiyo Happy na sister wa saluni waliisha niambia kwamba mimi nitulize wenge.
Utulie kwanza, tukamwone bwana harusi.
Nitulie. Tukamwone bwana harusi huko. Basi alipokuja ananichangamkia ile kunipetipeti as usual, kunibeba beba hivi hivi. Na nasikia kupiga, yani nasikia kilio kinanikamata, yani nasikia uchungu vile ananiigizia. Alafu hela yenye tumeasolia, hela yenye mimi nimekusanya huku na kule huku na kule huku na kule nimempa yeye, alafu ndio hela ambayo inaonekana imeenda kulipa mahari, na vile ananiigizia ananijichekesha chekesha pale, yani napata maumivu. Napata maumivu vibaya. Tena tulikuwa tupo kwenye kibaraza, huyu mama Prince yuko kwa hapa anapika pika, mimi niko kwa hapa, paka akanibeba kama kada anibebaga huko kwenye mabega hivi, tunaenda mtaani huko tuko na mafriends hivi hivi. Sasa nasikia kitu inaniumiza. Yaani na kinachoniumiza zaidi kwamba how comes anaweza kupretend hivi? Mbona huyu mtu ni mnyama hivi ananiigizilia hivi jamani? Yaani hiyo kitu ndio ikawa inaniumiza, inaniumiza, inaniumiza. Hiyo Jumapili ikakata. Jumapili akaenda kwa wazazi wake kama kawaida. Na by that time mama yake alikuwa ananifahamu. No, mama yake alikuwa ananipigia sana simu, oh, sijui kuna mchango wa nini mwanangu, mkwe mkwe. Yaani nilikuwa nabamizwa na huyo mama mkwe, honestly speaking.
Mama mkwe naye alikuwa anamfahamu na yule mkwe mwingine ambaye atakuolewa.
Anajua na masuala yani mama wakwe ni wanafiki yake asikwambie mtu, yani it was fucking fucking bad.
Na wewe anakufahamu.
Ilikuwa ni mbaya hata, yani ilikuwa ni mbaya. Mama mkwe ananijua mimi, anakuja akipata tatizo ananipigia mimi simu. Namwambia kabisa mama, sina hela kwenye simu, mtume huyo mtoto aje achukue hela. Huyo mtoto wa sister yake na Jamali. Mtume aje achukue nini? Achukue hela. Hata kama sina, as long as sikuwa na mama na nilikuwa kuna malezi nimehamisi. Kwa hiyo yule mama alivyokuwa mwanangu mwanangu zilikuwa zinanibeba.
Ukawa unahisi kama vile labda ni mama yako pia, alafu isitoshe ni mama wa mpenzi wako ambaye unampenda.
Ehe. Na ni mtu ambaye nampenda kwa hali zake, si mwanaume ana uwezo, si mwanaume ana nini, lakini nimempenda. Kwa hiyo zile simu zake sijui kuna emergency, mimi nipo hata tayari kama ni tatizo labda sijui yule mtoto ameumwa sijui imekuwaje. Mimi naweza nika call my friends, jamani mimi na shida hivi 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 na hivi, kwa sababu tuko tuna group ya kusaidiana.
Kwa hiyo mnaekaga 10,000 kule kila Jumapili. Kwa hiyo mtu akipata tatizo ni hela tu inafanyaje? Anapewa. Kwa hiyo sometimes ilikuwa kukiumana sana, matatizo ikiwashika sana kwa familia, akinicheki mimi nampa hela.
Mm.
Na yeye tayari anajua huyo mtoto wake anaenda kuoa, na hilo swala la kwenda kulipa mahari analijua, analifahamu.
Anafahamu. Naye mama mkwe naye anaigiza, mtoto naye anaigiza.
Mtoto anaigiza, mama mkwe.
Kwa walikuwa wanakutumia kwa namna moja ama nyingine kimaslahi yao binafsi.
Ehe. Ndio. Mtu ambaye alikuwa yuko real ni baba yake na Jamali. Baba yake na Jamali kila nikiongea naye naambia mwanangu nataka uje peke yako tuongee.
Mm.
Simu zake kabla mimi kuja kuambiwa hiyo issue ya mtu ameenda kulipa mahari sijui nini, baba Jamali aliishi kunipigia simu kama mara nne.
Mm. Mm.
Kama mara nne.
Mara nne.
Mimi nahitaji uje tuongee mimi na wewe. Nikamwambia sawa baba nitajitahidi, lakini usimuage Jamali. Nataka tuje tuongee. Lakini hapo unajua kuna akili mbili mbili. Kwa nini aniite tuongee private na kati mimi mtoto wake ndo alinikutanisha nao?
Mm. Unakuwa kama unapotezea fulani.
Ehe, napotezea. Afu yani hisia zinakuwa tofauti tofauti. Unajua baba wa mjini, wa baba wajanja wajanja hawazeeki. Kwa hiyo kile kale ka hofu hofu ka kawaida kale kana kuwepo. Basi mama mkwe anaendelea kunitafuta as usual. Anaendelea kunitafuta, oh mwanangu leo sabuni nimepita mtaani sijauza kabisa, sina hata hela ya mboga. Naambia basi mtume mtoto akuje na hivyo.
Ulikuwa una noma. Boss lady.
Mimi naona tu kawaida tu. Yaani si kwamba nilikuwa na make money nyingi, ni upendo tu, alafu ni hela tu ya kawaida, na ukicheki sina majukumu ya kusema nini wala nini.
Ila ni upendo, ni nguvu ya upendo.
Na biashara pia inatupa faida.
Mm.
Japokuwa Jamali alikuwa kwenye biashara mkaa kama hisa zake zote alizoweka, yani hela yake yote aliyoweka alishaichukua kwa sababu ya matatizo, anachukua hela kwenye biashara. Kiasi kwamba tukisema tukatane alikuwa hana tena hela kwenye ile biashara yetu ya mkaa.
Mm.
Basi mama mkwe anaendelea tu, anaendelea tu. Mimi nikamwambia Jamali, hela iko wapi? Mbona tuendi kwenye biashara? Sasa hizo mimi kule masuala ya kanisani mimi si nilishaambiwa, nilishafanyaje? Nilishayajua. Basi mimi nikawa nangoja Jumamosi ifike kwa confirmation. Imefika Jumatano, tupo wote hivi. Kumbuka mimi niko kwenye ku pretend like I know nothing, na yeye yupo kwenye kufunika funika habari. Imefika siku ya Jumatano hivi karibia saa 6 saa ngapi tunasikia mlango unagongwa, geti linagongwa, geti kubwa. Sisi ndo tunakaaga nje muda mrefu. Mimi nikaenda kufungua. Kwenda kufungua lile geti, anayegonga ni Farida. Yule mwanamke ambaye alikuwa yupo Mbeya, huyo msichana.
Mm-hmm.
Kaja saa 6 ya usiku.
Na wewe Farida ulikuwa umjui, unafahamu jina?
Farida alikuwa anamjua kwenye picha niliyokuwa naonyeshwa na Happy.
Ah, picha ulionyeshwa na nani? Ah.
Lakini mimi kumuona hivi sikui kumuona. Kufungua geti ndi Farida.
Yule mchawi sasa.
Yule ambaye ndo anapenda ushirikina ushirikina.
Anapenda vitu vya ku.
Kaja kaniuliza wewe kwa Jamali ni wapi? Ananiuliza chumba cha Jamali ni wapi?
Kwa maana hiyo hapo Farida wewe hakufahamu.
Mimi Farida anifahamu.
Ila wewe unamfahamu.
Anifahamu, ananifahamu kwa kuongea tu hivi kwamba alivyonipigia simu akani explainia sijui nini nini.
Ilikuwaje hapo? Kwa sababu tayari ulishafahamu Farida ndio ambaye alikuwa akifanya vitimbi vyote hivyo kumsababishia jamaa matatizo na wewe kukusababishia matatizo. First time unamuona hapo anafungua gate.
Nilishtuka haki nusu nizimie, nilishtuka, unajua nilishtuka. By that time mimi sina experience kwa hiyo ya vitu vya uganga uganga, sijui nilikuwa nikisikia mtu ni mwanga alafu na yeye alisha ni tocha tocha na uganga uganga wake naogopa kweli.
Mm.
Kwa hiyo nilipofungua geti nilishtuka, lakini ndo vijana vijana walikuwa pale nje, tulikuwa tunachoma choma mahindi. Nafungua geti anaingia ni Farida. Kila mtu alimshangaa kwa sababu kila mtu anamfahamu na watu yani wale washikaji wako pale wanawaza hili picha linakuwaje.
Itakuwaje?
Na wewe Farida ni mwanamke mkorofi kichizi, yani mcharuko amechangamka sana.
Kimeumana. Na
Yaani ni wale watu wa buza buza wale. Yaani ni ameiva, anachemka, hajakaa hadi hajatulia wa moto moto.
Wa moto.
Kaja akavaa hiyo kijora yake amefunga hapa katikati hivi.
Alikuwa yuko tayari kwa kazi.
Amebeba begi lake mgongoni, kaja pale. Akaniambia, akaniuliza chumba cha Jamali kiko wapi? Kwa sababu pale alikuwa hapa hajawahi kupafanyaje kufika muda.
Mm.
Kwa hiyo alipofika tu marafiki zake wote wakaanza wanasikitika. Mimi nikawa nimeshika geti.
Mm.
Yaani mimi najitafutia pumzi kwa sababu ndo nimemuona na balaa lake ni mimi nishii kuliona vizuri sana, alafu ndo picha yenyewe ya mtu muhusika ndo huyo anafanyaje? Anakuja.
Na ukizingatia alikuwa akirusha makombora akiwa mbali, sasa amekuja live.
Akiwa mbali hapa kakaja yeye kama yeye.
Ametimba Farida.
Yaani sasa kitu kilichonitiatia mimi moyo ni mdogo mdogo. Yaani ni mtu ambaye akisema mimi anishambulie mimi naweza nikamnyanyua tu nikamburuguza vizuri tu.
Ah, kalikuwa kadogo dogo.
Alikuwa kadogo dogo, sema watu wadogo wanakuaga wana michecheto. Yaani alikuja kisharishari kishambenga shambenga yani hivyo. Alipofika sasa pale kwenye kundi Jamali yupo. Wow, mume wangu sijui ni nini nimekumisi. Mimi nipo getini tu nawaangalia nasema ehe leo sijui kitakuwa ehe.
Bwana Jamal.
Jamali akamwambia kaa pale, akamwao tu vizuri, akamwambia kaa pale kwenye siti. Shem vipi? Marafiki zake Jamali sasa wanamfahamu. Shem.
Nao wanaita Shem. Mbele yako.
Wanaume wanafiki nyie, mashem shem.
Mbele yako.
Shem sijui ni nini nini, wanasalimiana pale, wasalimiana pale. Sasa shem huyo kuna rafiki yake mmoja akawa anataka mimi kunitoa nje ya geti, nikamwambia usiniguse, yani wewe niache, kaa kwa kutulia hivyo hivyo. Hakuna vile unanizuga, picha nalielewa.
Alikuwa akawa anataka kumaliza kamchezo pale.
Ehe. Mimi nikamwambia mimi kaa kwa kutulia, mimi naelewa kinachoendelea. Alafu mimi unanijua. Kaniambia basi isiwe tatizo, isiwe tatizo, usipanic, usijaze watu. Nikamwambia sasa mimi nijaze watu kwa sababu gani? Na wale pale mashemu wote story ya kwamba jamaa wameenda kutoa mahari wanaijua pia. Sijui unaelewa? Huyo Farida wanamjua, mimi wananijua, ni ukama huyo Nice wanamjua.
Ambaye ndo bi harusi mtarajiwa
Ndio bi harusi mtarajiwa wanajua shemeji zake kwa wakati wake.
na shangwe za kutosha.
Mimi shem kibao kama kawaida. Huyo Farida kaja kala mahagi ya ushemshem kama kawaida. Huyo mwingine naye huko walivyoenda kutoa mahari wameenda kama tena mashanta kama wote wametia mbwembwe tena kwenye kulipa mahari. Hivyo. It's how people living, especially mashemshem yani
Mashemeji huwaga wanapewaga sifa mbaya sana hizo kwamba wanaigiza sana.
wanaigiza sana.
Wanakamsemo kao wanasema kwamba usijishaue shaue.